Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wa Taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa mfululizo wa tafakari zetu za Jumapili. Tutatafakari Jumapili ya 24 ya mwaka A wa Kanisa. Katika tafakari hii tutaona swala mtambuka katika maisha ya kila mwanadamu juu ya kusamehe. Jiulize sasa hivi, je, kwako wewe ni rahisi kusamehe au ni vigumu? Je, ulishawasamehe watu au ushaenda kwa mtu kuomba msamaha akakunyima au akakupatia msamaha? Au unalionaje kwa ujumla swala hili la msamaha katika maisha yako wewe, katika familia yako, eneo la kazi, katika jamii? Ni swala nyeti na muhimu. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira, sura ya 27 aya ya 30 na sura ya 28 aya ya kwanza hadi aya ya 7. Hasira na ghadhabu, haya pia ni machukizo, na aliye mwenye dhambi yatampata. Mwenye kujilipiza kisasi ataona kisasi kutoka kwa Bwana, hakika yeye atamfungia dhambi zake. Umsamehe jirani yako dhara alilokufanyia, hivyo nawe utasamehewa dhambi zako wakati utakaposali. Mwanadamu umkasirikia mwanadamu, je, atatafuta kuponywa na Bwana? Hamrehemu mwanadamu aliye mwenzake. Je, atalalamika kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe? Aliye mwili na damu tu huilisha hasira yake. Je, ni nani atakayempatanisha yeye kwa makosa yake? Basi kumbuka mwisho wako, uwache uadui. Kumbuka uozi na mauti, ujiepushe na kutenda dhambi. Kumbuka zile amri, usikasirike na jirani yako. Nawe ulikumbuke agano lake aliye juu, umwachilie ujinga wake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili. Ndiye anayekusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi Hasira yake milele. Hatutendei kadiri ya hatia zetu, wala halipi kwa kadiri ya maovu yetu. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 aya ya 7 hadi ya 9. Hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afanyaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristu alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia. Neno la Bwana. Shangilio.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana, maneno yako ni roho tena ni uzima. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 21 mpaka 35. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, alileta mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa joli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walikasirika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikupasa kumsamehe mjoli wako kama mimi nilivyokusamehe wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msipowasamehe kwa mioyo yenu Kila mtu ndugu yake. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, Injili ya Jumapili iliyopita ambayo ilikuwa ni Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 mpaka 20 ilitufundisha kwamba ni budi kutafuta njia za kusamehana tunapowakosea wengine au wengine wanapotukosea. Kuwaita kwanza mtu mmoja ukawa naye, ikishindikana ukaita wawili au watatu, na hilo lisipowezekana ukampeleka huyo mtu kwa kanisa, na mambo yasipoweza kusuluhisha ukampeleka basi akawa mtu wa mataifa. Sasa baada ya kuongelea Yesu suala hilo, namna ya kusahihishana na kurekebishana, ndipo Petro sasa leo anaongelea suala hilo la msamaha. Sasa nimsamehe ndugu yangu mara ngapi? Mara 7. Injili hii ina tatizo dogo katika kuelewa. Ni mara ngapi Yesu alisema inatupasa kusamehe? Kwenye tafsiri nyingine za Biblia tunasoma mara 77 na nyingine 70 mara 7, yani mara 490. Kwenye hii Injili tuliyoisoma, hesabu sio jambo muhimu. Kitu cha maana au muhimu ni kukubali thamani ya namba 7 itumiavyo. Matumizi ya namba 7 kuwakilisha ishara fulani ni jambo la kawaida katika Biblia. Kitabu cha Ufunuo kina mifano inayoonyesha wazi ukweli huu. Mfano, Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4, Ufunuo sura ya 20 mstari wa 5 na sura ya 8 mstari wa 2 na kadhalika. Kumbe Mathayo alielewa vizuri maana na matumizi ya namba hizi na ishara 7. Namba 7 ni namba inayoonesha ukamilifu na utimilifu, kwa sababu ni muungano wa jumla ya viumbe halisi vinne vilivyoumbwa na Mungu na vitatu ambavyo si halisi. Kumbe namba 7 ni muungano wa mbingu na nchi, ya Mungu na ya wanadamu. Hii inatupa ukamilifu ambao hauwezi kupingika. 7 kama namba takatifu inatumika sana katika Biblia. Mfano, katika sala ya Baba yetu uliye mbinguni ina maombi 7. Ishara 7 kwa Mungu wa Yohane na mihuri 7 katika kitabu cha Ufunuo imetumika pia. Kumbe pale Petro alipomuuliza Yesu iwapo inatosha kumsamehe mara 7 ndugu yako, akiuliza anaonesha nia ya kufanya jitihada kubwa zaidi, akidhani kwamba kumsamehe mara 7 maana yake amemsahau mara nyingi, na hiyo sasa inatosha, ni utimilifu. Kusamehe mara 7 kwaweza kufikiriwa kama ni kiasi kikubwa mno, ingawaje hicho kiasi kinaweza kuhesabika. Lakini Yesu anasema msamaha wa kweli hauna kipimo. Huwezi ukasema nimsamehe ndugu yangu mara moja, mara mbili, mara 10, mara 100. Msamaha unaotoka moyoni hauna kipimo, bali ni mwendo wa mtu ulio daima moyoni mwako. Mtu uwe tayari kusamehe mara nyingi kadri inavyowezekana. Ndiyo maana Yesu aliposema 7 mara 7, maana yake mara 490, si kwamba usamehe mara 490, 70 mara 7, bali alitaka kuonesha kwamba tusamehe mara nyingi. Kusamehe bila kutoa kipimo kunavuka mpaka wa ubinadamu wetu. Mara nyingi tunafikiri kuwa ni busara kumsamehe mtu mara chache. Yesu hapendi wanafunzi wake na sisi wenyewe ambao ni wafuasi wake kuweka kipimo tunapowasamehe wale wanaotukosea. Anataka mwenendo na mwelekeo wetu uwe nitamsamehe kila mtu pale msamaha wangu unapohitajika, na nitasamehe kutoka moyoni. Kusamehe maana yake ni kutoa nafsi kwa wengine na kuanza maisha mpya upya. Lakini vile vile tukumbuke kwamba tumesamehewa ili na sisi tusamehe.
Ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Mnakumbuka kwenye Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, Yesu anawaambia wanafunzi wake wanapojiandaa kwenda kwenye shughuli za kitume kwamba mmepewa bure, hivyo toweni bure. Wamepewa neema hiyo ya kuwa mitume, wamepewa uwezo huo wa kwenda kuhubiri, hayo yote watoe bure bila kudai chochote. Mungu ametupatia msamaha, Yesu amekufa kwa ajili yetu bure kabisa, hatukulipa chochote kile, ni gharama ya damu yake azizi. Kuna sisi tumepewa huo msamaha bure, inabidi na sisi tuutoe bure. Paulo mtume anasema baadaye kuwa, na nukuu, kama vile dhambi ilivyotawala mauti, kadhalika neema hutawala kwa uadilifu na kuleta uhai wa milele. Warumi sura ya 5 mstari wa 21. Iwapo hutolewa kama zawadi, maana yake hiyo msamaha, basi inatakiwa kushirikishana kwa hiari badala ya kuficha zawadi hiyo kwa sababu ya wivu. Na ndiyo maana hata katika sakramenti ya upatanisho au kitubio, sote tunapata msamaha usio na mipaka kutoka kwa Baba yetu mwenye huruma nyingi. Ndiyo maana hatuogopi kuungama dhambi zetu zinazotokana na matendo yetu au tunapotenda yasiyostahili. Ni kwa njia hii tunaweza kuonesha kuwa kweli tunaishi kwa kufuata changamoto ya Yesu aliyotupatia, yani kuondoa mipaka yote katika upendo wetu kwa wengine kama Mungu alivyofanya kwetu. Kumbe mfano huu wa Injili Yesu aliyotupatia wa yule bwana aliyemsamehe mfanyakazi wake deni kubwa, lakini yule mfanyakazi akaenda akamchukua yule aliyekuwa anamdai mfanyakazi aliye chini yake deni dogo, hakumsamehe. Yesu anataka kutuonesha kwamba msamaha wa Mungu ni mkubwa na sisi tuutoe, tusiwe kama yule mtu ambaye hakutoa msamaha ule ambao alikuwa anamdai yule mtu kitu kidogo sana. Kwa kweli ukiangalia zipo sababu za kusamehe. Tukisamehe tutakuwa huru na kupata amani ya moyo. Lakini namba mbili, tukisamehe tunapata uponyaji wa ndani. Tusiposamehe tunabaki watumwa wa yule ambaye hatutaki kumsamehe. Mtu ambaye hutaki kumsamehe, hata ukimwona hasira inakuja, ukimfikiria inakuwa ni shida, nyongo mpaka inapanda. Na ndiyo maana hata wataalamu wa afya wanatuambia tusiposamehe hata kimwili tunaugua. Mara inaweza kuwa vidonda vya tumbo, wengine wanapata hata pressure. Basi lakini ninachotaka kusema kwamba kusamehe ni muhimu. Jitahidi usamehe, pamoja na kwamba ni vigumu. Lakini cha tatu, tunapotoa msamaha inaonesha wazi kuwa mahusiano yetu na wengine ni muhimu kuliko hisia zetu. Hisia zetu zile za hasira, kutotaka kusamehe, ukizilinganisha na mahusiano yetu na wengine, mahusiano yetu na wengine ni muhimu kuliko zile hisia zetu za hasira. Namba 4, tunaposamehe kunaleta furaha na amani kwa wale tunaowasamehe. Kama sasa ambavyo tukisamehe tunapata amani na furaha. Ni sababu chache na faida za kusamehe, mengi yanaweza yakasemwa. Lakini niseme kwamba pia kiasi tunachosamehe ndicho hicho hicho tutakachosamehewa na Mungu wetu. Kumbe tusamehe, tuwe na moyo wa kusamehe. Lakini pia Yesu au Mungu mwenyewe ametusamehe, nasi tusamehe. Tumepewa msamaha na Mungu bure, nasi tutoe msamaha kwa wengine. Toa msamaha bila masharti. Lakini tunapokaribia mwisho wa tafakari hii, niongelee changamoto mbili kubwa ambazo zinatukabili sisi katika maisha yetu ya kila siku. Changamoto ya kwanza inaonesha hasa miongoni mwetu sisi wa Afrika, mtu ambaye ni mkubwa labda kwa umri, mfano baba au mama kwa watoto, au bosi katika eneo la kazi, au mtu ambaye ana cheo kikubwa, anapomkosea mtu mdogo inakuwa vigumu kumwomba msamaha.
Utafuta pengine labda hata akitaka kumsamehe aseme kwamba naomba unisamehe nimekukosea, labda atengeneza mazingira ya kuonesha kwamba basi anataka kumrudia yule aliyemkosea, au atampa zawadi, au atamwonyesha upendo fulani na kadhalika. Kuwa mnyenyekevu, hata kama wewe ni mkubwa kiasi gani, omba msamaha. Na ukiomba msamaha mambo yote yataisha, na ni kitu ambacho ni rahisi, lakini vile vile ni kigumu, nasema hivyo, ila neema ya Mungu ni kubwa. Tusijione wakubwa kwa cheo, kwa umri, kwa nafasi tunazokuwa nazo, tukaona waliotukosea wako chini yetu, tukashindwa kuomba msamaha. Cha pili ambacho na chenyewe ni muhimu sana ni kwamba kutoa msamaha kunategemea wakati mwingine ni tendo gani limetendeka, na hivyo inahitaji tupate muda wa kutosha ili uponyaji uweze kufanyika. Kwa mfano mauaji ya Rwanda yaliyotokea, watu ndugu zao waliuawa. Unakuta labda mtu kwenye familia, baba, mama na ndugu zako wote wanauawa, halafu mtu aliyewaua unamfahamu. Hiyo inahitaji muda ili uponyaji uweze kufanyika. Kumbe wakati mwingine tusidai kwamba huyo mtu atoe msamaha kwa siku moja au mwezi mmoja, ni kitu ambacho kinahitaji ni mchakato ambao unahitaji muda wa kutosha. Lakini cha pili ambacho nitaka kutafakari kidogo tu ni kuhusu matendo mengine ambayo vile vile ni makubwa. Mfano, binti au mama aliyebakwa na mwanamume, huwezi ukamwambia yule mama aliyebakwa au binti aliyebakwa kwamba msamehe huyu mtu aliyekubaka. Labda imetokea leo, kesho unamwambia hivyo, na yenyewe inahitaji uponyaji. Na wakati mwingine huyo mtu aliyebakwa, kwa mfano, ukimpatia karatasi, mpatie karatasi mfano, mwambie huyu aliyekubaka ungekutana naye hapa, ungemwambia nini? Anaweza akaandika matusi akamtukana yule mtu kwenye karatasi ile, na hiyo inasaidia hata katika uponyaji. Kumbe turuhusu na muda uweze kupita. Nimalizie kwa mfano mmoja pia. Marekani kuna adhabu ambayo inatolewa ukiua na ikathibitisha umeua makusudi, aidha utanyongwa au utapigwa sindano ya sumu au utaketishwa kwenye kiti cha umeme na wewe unakufa. Nilikuwa nasoma habari za sister mmoja ambaye amefanya kazi na wale watu ambao wamehukumiwa kunyongwa. Anasema kwamba ndugu wa wale wa mtu ambaye aliuawa na mtu fulani, mwanzoni huwa anapenda kwamba huyo aliyemuua ndugu yao ateswe, afe, na wakati mwingine wanapenda waone mpaka anaponyongwa au anapowekwa kwenye kiti cha umeme anakufa. Lakini baada ya muda huwa wanasema kwamba tusamehe, kwa sababu hata wakiona ile adhabu haiwasaidii lolote, bado wanabaki na hasira. Sasa yule sister anaandika kwenye kitabu chake ambacho kinasema kwamba mtu aliyekufa na anatembea, dead man walking, maana yake yule aliyehukumiwa kufa lakini bado simwaza anaishi. Kwenye kitabu hicho anaeleza kwamba hata wale ambao ndugu zao wafanywa mambo makubwa sana, baadaye wanapenda wasamehe. Tuendelee kusamehe, na tukisamehe hata maovu yanayotendeka duniani, ule mduara wa jicho kwa jicho, jino kwa jino utapungua. Mungu ametusamehe bure na sisi tuwe msamaha bure. Tuendelee kuombeana na Mungu atusaidie ili tuzidi kusameheana. Nikutakia neema na baraka za Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.